Kikosi cha Zimamoto na Uokozi kimewataka wananchi kuzingatia miundombinu bora ya ujenzi wa makazi ili kukiwezesha kikosi hicho kufika katika eneo la tukio kwa wakati na kufanya kazi zake kwa ufanisi zaidi. Akizungumza baada ya kazi ya kuzima moto huo uliotokea mnamo majira ya saa 1:15 usiku na kuunguza vitu vilivyokuwemo ndani ya nyumba hiyo yenye vyumba vinne iliyopo maeneo ya Makadara mjini Unguja. Mkuu wa kituo cha zimamoto mjini msaidizi Mrakib Ibrahim Hassan Ali amesema walikabiliana na ugumu wa kufika katika eneo la tukio kutokana na ujenzi usio na mpangilio. Amesema licha ya kuwahi kufika mapema katika eneo hilo, walishindwa kupitisha gari la kuzimia moto katika eneo la karibu na tukio na kupelekea baadhi ya vitu kushindwa kuokolewa.
Moto mkubwa, lakini changamoto kubwa kabisa katika eneo hili au katika mitaa yetu hii kwamba ni mijengo ya kizamani kiasi kwamba tunapata changamoto magari yetu kupita. Kwa hiyo muda mrefu au muda mwingi tumepoteza katika kutafuta njia ili kuweza kufika katika eneo husika. Kama mlivyoshaona, moto tuliweza kuudhibiti, lakini umeweza kuunguza vyumba visiopungua 4 na chumba kimoja na hisi kidogo ndo kimeweza kuokolewa vitu vingi, lakini hivi vyumba vitatu vimeathirika vibaya sana. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba tu serikali kwa ujumla kuweza kuangalia upya maeneo haya kwa ujenzi ambao wa kisasa, kwa sababu sasa hivi tunaalilia maendeleo, lakini utakuta kwamba maendeleo unapoyalilia lazima uendane na wakati. Kuwa na mitaa kama hii sasa hivi ni inapotokezea hatari nini majanga kama haya ya moto, basi inakuwa vigumu kwa kikosi cha zimamoto kuweza kufanya kazi kwa haraka.
Naye Sheha wa Shehia ya Makadara, Juma Amer Juma, amewataka wananchi kujitahidi kutoa taarifa kwa kikosi cha zimamoto pindi yanapotokea majanga ya aina hiyo ili kuepusha madhara kwa watu na mali zao.
Na chanzo kikubwa cha moto huu ni shoti ya umeme, lakini Mwenyezi Mungu ajalia wazimamoto wenyewe fire wamefika kwa wakati na tumefanikiwa kudhibiti moto. Wito kwa jamii, inapotoka swala kama hili, tuwe watulivu na tuchukue jukumu la kuwapata ambao wanahusiana na kazi zao ili waje kufanya kwa uadilifu.
Chanzo cha moto huo kimedaiwa kuwa ni hitilafu ya umeme iliyotokea kwenye nyumba hiyo iliyomilikiwa na ndugu Makame Haji Makame na inakadiriwa kupata hasara ya shilingi milioni 50. Kutoka Zimamoto na Uokozi, Lafhat Mohamed.